Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo pamoja na Paula hapa bwana, Marioo pamoja na Paula wakiwa kwenye gari yao safi ambayo Marioo bwana ameweza kumzawadia mwanamke wake, ni aina ya Mercedes Benz. Na hii ni siku ya jana kwenye baby shower yao ambao walikuwa wakifanya Mercedes Benz. Marioo akaamua kumpatia mwanamke wake kama zawadi. Na hapa pia akaja akasema jamani, anasema kwamba Paula amepewa gari na mwanaume wake. Yakaja akasema kwamba kajitawaze kwanza ndo tuulize maswali ya kijinga. Anasema kwani jamani wewe huna macho kwamba amenunuliwa gari? Maana yake huyu hapa amemjibu. Kuna shabiki mmoja hapa anasema hey jamani, kumbe amepewa gari. So hapa akaja akamwambia kwamba nenda kajitawaze kwanza, alafu ndo uje hapo tuulize maswali ya kijinga. Watu wana hasira kweli kweli. Watu hawataki ujinga, wana hasira, wana hasira kweli kweli. Maisha ni magumu, hawataki maswali mengi. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasema huku chini kwetu jamani, kulitakiwa kuwe na wanaume wa hivi tu. Huku chini kwetu tulitakiwa kuwa. Akasema kwamba huku nchini kwetu, okay, huku nchini kwetu tulitakiwa kuwa na wanaume wa hivi tu. Maanake Tanzania nzima. Huyu hapa anadai kwamba ingependeza zaidi kama kungelikuwa na wanaume tu kama Marioo. Yakaja akasema kwamba Mungu, kama mimi ni kipepeo nipeperushe. Yakaja akasema mali na vitu vyote vya dunia ni vya kupita, sema ame. Yakaja akasema kwamba na mimi nipate hata wa kunihonga maji ya afya. Yakaja akasema ndoto ya kila mwanadada duniani. Kwa sababu kwamba mimi sijui nimekuja kusindikiza watu duniani. Kwa sababu kwamba Mungu, kama mimi ni swara basi nipeleke mwituni, nikaliwe na simba. Yakaja akasema kwamba hata hajastuka, anasema wengine sasa na machozi kama wamefiwa. Yakaja akasema Marioo yeye ana gari gani jamani? Yakaja akasema kwamba anasemaje, ana BMW, ana Mercedes Benz nyeupe. Yakaja akasema kwamba ni vile tu jamaa hashofu sana, gari anazo tena zamana. Kwa sababu kwamba Mungu, kama mimi ni punda basi nipeleke Singida nikabebe mizigo. Yakaja akasema demu wangu kanitumia hii video. Kwa sababu kwamba ndo maana halisi ya kubeba mimba na ujauzito. Yakasema kwamba rafu kuna mimi sina hela hata ya kusuka, ni mtihani. Yakaja akasema kwamba ila nyie mtapewa nini jamani? Sasa nyie mtapewa nini jamani? Akawatagi pale marafiki zake, kuna Shaima pamoja na Sali. Yakaja akasema pia kwamba ndo maana naogopa kudanganya watoto wa watu. Anasema wacha niendelee tu na kubeti. Kwa sababu kwamba huyu ndo bwana sasa. Mimi nimpate hata mmoja. Yakaja akasema Mungu nijalie na mimi nipate wa kunihonga hata Pepsi. Yakaja akasema pia kwamba kwani wewe si anasemaje huyo? Yakasema kwamba kama wewe ni mfugo basi omba upelekwe kwenye kundi la mifugo. Yakaja akasema wastafu wangu wale siwezi kuleta public mai. Yakaja akasema pia kwamba ukitaka uishi kwa raha na furaha wacha kufuatilia maisha ya wasanii. Yakaja akasema serious kabisa, familia ya Kajala Masanja ni ya mandinga tu. Yakaja akasema Marioo lengo lake ni kumtia kisukari Rayvanny ise. Kwa sababu kwamba kijijini kwetu mtu akibeba mimba akakaribia kujifungua anazawadiwa madaso. Yakaja akasema familia ina nyota ya kuhongwa magari. Yakaja akasema pia kwamba familia ya Marioo iko wapi jamani? Kwa sababu kwamba Paula sijui hii sasa gari ya ngapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba wengine tunayamalizia kwa upendo tu, kwamba wengine tunayazalia, kwamba mengine tunayazalia kwa upendo tu, ila yanatupa stress pumbavu kabisa. So maana yake huyu hapa anasema kuna wanaume wengine wanazaliwa kwa upendo, hawana pesa, hawana nini, lakini bado stress kibao. Huyu akaja akasema pia kwamba wengine mnapewa matukio. Yakaja akasema Mungu nakuita mara tatu.
Kwa sababu kwamba halafu kuna mayatima wa mapenzi sijawahi kupewa hata spray 7,000. Sijui mie lini jamani nitampata wa kunipenda hivi. Yakaja akasema pia kwamba tuoneshwe namba za gari tusome majina. Yakaja akasema familia ya Kajala Masanja inaabudu Mungu gani jamani? Wao wana uhongwa magari tu kila kukicha. Da, kweli dunia ina mambo. So hapa anasema familia ya Kajala Masanja wao wanaomba Mungu yupi ambaye anawabariki kila siku magari, wanaume wanawapa magari na nini na vitu kama hivyo. So hapa anasema kwamba jamani, wao wanamuomba Mungu yupi ili na sisi tukamuombe angalau tuweze kupewa magari. Wanawake wanatamani kweli kweli kupata mwanaume kama Marioo, lakini sasa ndo tupo sisi. Ndo tupo sisi Wanyamwezi kabisa, wazee wa matukio. Haya bwana, huyu akaja akasema anasemaje huyu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Paula akajipata ise. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba oh my dear God, ikiwa mimi ni sokwe naomba nipe ulimbombo, nipekeche moto. Jamani, ikiwa mimi ni sokwe naomba nipe ulimbombo. Kuna mwingine anasema kwamba ikiwa mimi ni nini? Ni mbwa mwitu, sijui nikiwa mimi ni nini? Yaani watu wana majina ya ajabu. Huyu akaja akasema kuna mwingine anasema ikiwa mimi ni punda, basi nipeleke Singida nikabebe mizigo. Huyu akasema kwamba wambea wa Insta mbona kama amefungwa midomo, maana si kwa ukimya huu wa watu. Kwamba bwana watu wamefungwa midomo bwana. Hatari. Marioo kamspoil sana Paula bwana hadi raha. Marioo anampenda sana Paula bwana hadi raha. Kwa hiyo yeah.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.